Mimi naitwa Dr. Rashid Saidi Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kama mlivyoshuhudia leo hii tuko katika fainali ya mashindano ya uimbaji wa kaswida. Kuna vijana wa Kiislamu, vijana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii na vijana kutoka mkoa wa Pwani na hapa Dar es Salaam, lakini na mikoa mingine imeshuhudia. Na mchakato huu au kuanzia leo tulianza na ushirikishaji wa viongozi wa dini. Tulifanya mkutano pale Millennium Tower Kijitonyama, viongozi wa dini zote, na tukawapa fursa viongozi kwamba tunataka sasa viongozi wao wenyewe wabuni mbinu au mikakati bora ya kufikisha jumbe kwa wananchi dhidi ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Sasa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa wakaja na mbinu yao, sisi tunaita mbinu bora ya kupitia mashindano ya uimbaji wa kasida, lakini kasida zinakuwa na jumbe za Uviko, mapambano dhidi ya Uviko, na sio tulikubali. Kwa hiyo tulichofanya kama wataalamu ni kusaidiana nao tu kwamba kuweka zile message kitaalamu, lakini kila kitu walikibuni wao. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona wala hatuwezi tukasema ni cha kwetu sisi serikali. Yaani kama ni credit zote ziende kwa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, wao ndio wamefanya hilo. Na sisi tunafarijika kwa sababu leo ni fainali, na tunachosema kwamba wale vijana messages au jumbe ambazo ziko katika zile kasida, sisi kama wataalamu wa afya, majaji tunawaachia, majaji watasema kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, ila sisi tunaamini wote wameimba vizuri. Na alikuwa anaongea na wenzetu wafadhili, na tunashukuru sana shirika la MDH, atazungumza baadaye. Tumejaribu kuzungumza nao kwamba tuangalie uwezekano wa hii mbinu bora, sisi tunaita mbinu bora, best practice, ambayo imefanya na wenzetu wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu Taifa BAKWATA, kwamba basi tuiandike vizuri, lakini hata hizi kaswida ambazo zinaimba zirekodiwe vizuri kwa standard zinazotakiwa, ziwekwe kwenye flash, kwenye CD, zinatushawishi vyombo vya habari nazo, tutumie fursa ya wananchi wenyewe, viongozi wa dini, waumini wenyewe, message ambazo zinatoka kwao basi zisikiwe na waumini wengine na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumeomba hivyo, na mazungumzo ya awali wenzetu wa MDH inaonekana kwamba watalikubali hilo. Kwamba basi tutumie hata kwenye hamasa, basi tutumie message hizi hizi ambazo vijana wetu wameziimba. Lakini kwa kweli mimi niwashukuru sana viongozi wote wa BAKWATA ngazi zote, lakini mshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye maandalizi na hatimaye leo tunafika fainali. Binafsi nimeshuhudia vijana kadhaa wameimba, na mimi nilikuwa naangalia jumbe, sio tu namna anavyoimba sauti, sauti tunaachia majaji. Nilikuwa naangalia message zile za kujikinga na Uviko 19. Wameeleza vizuri uvaaji wa barakoa, unawaji wa mikono kwa maji tiririka, ukaaji wa umbali angalau mita 1, chanjo. Wameeleza madhara ya Uviko mpaka madhara ya kiuchumi ambayo Mama Samia anayapigania. Na kikubwa wamehamasisha pia mshikamano katika meseji zao kwamba tusibaraganyike kwenye mapambano dhidi ya magonjwa. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe ni mlemavu, uwe ni mtu mzima, lazima tuunganishe nguvu ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba lazima wajue kabisa kwamba bado Uviko upo. Mimi ni daktari, ninajua hali halisi ya wagonjwa ambao wako katika vituo vyetu. Sio tukarelax tukasema kwamba hakuna wagonjwa. Wagonjwa wapo, lakini wagonjwa wanaolazwa asilimia kubwa, ukiangalia kwa takwimu ambazo hata zimekuwa zikitolewa na wizara, wengi ni wale ambao hawajachanja. Na hata wale ambao wamechanja ikitokea kwamba wamelazwa hospitalini, wanaishia katika tu ile ugonjwa ambao ni nafuu zaidi, na wakai muda mrefu hospitalini. Na wengi inawezekana hata wewe kama umechanja, inawezekana ulisha kupata ugonjwa wa COVID-19, lakini anaishia kuwa mafua tu yale ya kawaida. Kwa hiyo rai ni kwamba tujitokeze, tuzingatie zile njia zote za kujikinga na Uviko 19, lakini hususan sasa hivi kuna fursa ya chanjo. Hizi chanjo mimi nishukuru wa Tanzania sasa hivi wameshaelewa. Uzuri wa Tanzania ni wazuri sana kwenye kuoji. Na mimi nilikuwa nawaambia wenzangu tusiwakataze watu kuoji, acha waoji, tuwaelimishe. Tulitumia muda mwingi sana kuwaelimisha. Sasa hivi wanaelewa. Hakuna mtu tena ambaye anaweza kumdanganya kwamba hizi chanjo sijui sio salama, chanjo ikichoma sijui itaingiliana na kinasaba, hakuna, kwa sababu sasa hivi watu ambao wamechanja ni wengi mno. Nikuambie kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi, kwa mfano jana tu tumechanja zaidi ya watu 8,000. Na tunapita nyumba kwa nyumba, tunawapa elimu kidogo, wanakubali. Sasa fikiria karibu watu 8,000 9,000 kwa siku wanakubali kuchanja, na wanaangalia wenzao ambao wamechanja tangu tarehe 3 mwezi wa 8. Tulianza tarehe 3 mwezi wa 8 kwa Dar es Salaam 2021, mpaka leo wale watu wako vizuri sana. Watu wanaona hakuna sababu tena ya kuwa na hofu kama waliochanja tangu mwezi wa 8 wako vizuri. Kwa watu mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanajishauri, Niwahamasishe tu kwamba wajitokeze wapate chanjo. Hauwezi ukajua kesho itatokea anuai au variant ya aina gani. Tuliambiwa sio Omicron na kadhalika. Hii dunia ni pana na Tanzania sio kisiwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila wakati. Mwingiliano ni mkubwa. Hauwezi ukajua kesho kitaibuka aina mpya au variant anuai mpya ya COVID-19 virus ya aina gani, yenye ukali kiasi gani. Kwa bora ujilinde kuliko kusubiria mpaka uugue. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujanja kuchanja.
Dr. Ali Kaduma ni msimamizi wa miradi ya MDH kwa Dar es Salaam. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuisapoti serikali na kuisaidia serikali kufikia wananchi. Na kwanza ni furaha sana kama mganga mkuu alivyosema hapa, tuko hapa leo katika kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Mimi kikubwa kilichonifurahisha leo, watu wote walioingia ndani leo asilimia zaidi ya 80 wameshachanja. Walichanja kabla na wengine wamechanjia hapa hapa. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu ni nini? Kusapoti kwenda mpaka mtu wa chini. Sasa kuwafikia wale watu wa chini tunawafikiaje? Kimoja hapo ni kupata jumbe za dini. Kuna watu ambao hutaweza kuwakuta baa, hutaweza kuwakuta barabarani, hutaweza kuwakuta sokoni, lakini utawakuta kwenye jumba za dini. Moja hapo ni kuwapitia kwa kupitia hizi jumbe zinatolewa za kidini. Kwa sisi kazi yetu MDH ni kusapoti hichi kilichoanzishwa na wenzetu BAKWATA kupitia vijana na kilichosimamiwa na wenzetu wa mkoa kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda nyumba kwa nyumba, msikiti kwa msikiti, kanisa kwa kanisa, soko kwa soko, kwa kila popote pale tunaweza kumfikia Mtanzania yote, tunampa fursa ya kuweza kuchanja na kujizuia na mawimbi mengi yanayofuata ya corona. Nawashukuru sana nyie waandishi wa habari, tunawakaribisheni na nyie kwenye haya mapambano. Yes, karibu. Sababu usipowafikia au usipowashirikisha viongozi wa dini, yani hauna njia yoyote ya kuweza kuwafikia wananchi. Kukumbuke kwamba imani inajengwa na dini, na imani iko kwa wanadamu ama wale wananchi ambao wako chini kabisa, na makanisa na misikiti ndio wanasimamia hiyo imani. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Kama tulivyokuambia, watu wote waliokuja leo hii hapa asilimia 80 wamechanja. Wengine wamechanjia, walichanja kabla hawajafika hapa, na wengine leo wamepewa huduma ya kuchanja hapa hapa ndani. Ukiingia pale ndani utakuta kuna wataalamu wa afya wanatoa chanjo. Sitaki kurudia hicho kitaja mganga mkuu wa mkoa, lakini ukiangalia watu wengi waliolazwa sasa hivi hospitali, zaidi ya asilimia 90 ni ambao hawajapatiwa chanjo. Hatutaki kufika huko, ndio maana tunasema tutakwenda kwa ngazi zote kumfikia kila Mtanzania, kumpa fursa ya kuweza kuchanja bila kuzuia majukumu yake ya kila siku kuendelea.
Nyinyi kama MDH.
Nzuri ni kwamba tumeshirikisha jumuiya ya Kiislamu ya kitaifa BAKWATA. Yaani tayari jumbe haijazuiwa ibaki Dar es Salaam. Tayari inakwenda kwa kila mwananchi, kwa kila mkoa, kwa kila wilaya, kwa kila msikiti, kwa kila gadha itakayojitokeza, tayari ujumbe unafika. Kwa hiyo hii ujumbe imetengenezwa, imeanzia Dar es Salaam na imetengenezwa Dar es Salaam, lakini ni jumbe itakwenda kila sehemu, itatumika. Hatujaizuia hiyo kwa Dar es Salaam tu. Na uzuri pia MDH ina mikoa mingine inatoa support kama Kagera, Geita, Tabora, kuna mikoa kama ya Iringa, Njombe, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Lakini hii imetengenezwa Dar es Salaam na inasimamiwa na BAKWATA, Jumuiya ya BAKWATA Tanzania ya kitaifa. Kwa hiyo hichi kitu sio cha Dar es Salaam peke yake, kwa hiyo kitakwenda kote huko.
Musa Hamisi Omari, nyinyi mmekuwa mashahidi toka tulipoanza na zoezi hili katika mchujo wa awali, lakini tulivyoenda katika robo finali, tumefika leo katika nusu finali. Dhamira sisi tulikuwa tumekusudia kufikisha ujumbe kama mlivyoona leo, wageni wote waliokuja wameonyesha kabisa kufikwa, lakini pia kupendezwa na hiki tulichokifanya. Tumeona naibu spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na naibu meya wa manispaa hii wa jiji la Dar es Salaam naye pia ameguswa, lakini ameona kwa namna gani jitihada tunazozifanya vijana wa jumuiya ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tuwaombe nyinyi tu muendelee kwa namna moja ama nyingine kutumia fursa hii kuendelea kufikisha jumbe hizi kwa sehemu nyingine zote. Lakini tunafarijika sana kuona kwa namna gani asilimia kubwa tunaweza kufanikiwa au tumefanikiwa kwa siku ya leo. Tumeona akili kubwa waliochanja, lakini waliojitokeza wengine walishachanja huko, lakini leo wamejitokeza watu wengi kuchanja. Toka tumefika hapa saa 10 zoezi linaanza, tuliona watu wanakuja kila kifika akiambiwa kuhusiana na madhara ya ugonjwa huu wa Uviko 19, wengi wako wanashiriki kuchanja.
Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kwa asilimia hiyo tumefanikiwa katika zoezi letu hili, lakini idea hii tumetengeneza kwa dhamira dhati kutaka kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini na kuwasaidia Watanzania wazima, lakini na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Milhali kwa namna malezi, lakini pia tunapopeleka jambo yeye anavyoweza kutushika mkono na kuhakikisha jambo hilo linakuwa. Kwa hiyo mimi niwaombe nanyi muwe mabalozi wazuri kama sisi tulivyokuwa mabalozi kuwasaidia vijana wenzetu ambao ndio rika ambalo nyingi rika linaumia, muweze kuwasemea kama sisi tunavyowasemea. Baada ya kusema mimi niseme tu asante sana.
Kupitia tungo hizi sasa mnafikiria
Kwa sababu tumeshazoea sisi kama kada ya jumuiya ya vijana wa Kiislamu, lakini pia kwa Waislamu wote tunapokwenda katika shughuli za harusi iwe maulidi, watu wengi hupenda kusikiza nyimbo zinahusiana na tungo hizi, lakini zinahusiana na mahadhi haya ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tumetarget sehemu hiyo pia, kwa sababu wengine kama tunavyosema si wapenzi wa kwenda katika hizo nyumba za miziki za starehe. Kwa hiyo sehemu zao za starehe kubwa zilizobezi ni sehemu za kama sisi tunapokuja kama hivi katika shughuli za dini. Kwa hiyo tunaamini katika kundi lile linalokwenda sehemu za shughuli za dini watakuwa ujumbe huu umewafikia na tutakuwa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Baada ya hii kuna lolote tutegemee?
Lipo kama tulivyofanya hili kwa ukimya, lakini baadaye tukikaa tena tukafikiria kwa namna gani tutakuja, tutawaita, tutawashirikisha.
Labda leo kuna washindi wanaoshindana hapa ni watu wangapi na zawadi ya mshindi wa kwanza ikoje?
Leo walioingia nusu finali ni watu 16, lakini sisi tunataka watu 10 katika watakaoingia finali. Zawadi mtaiona siku ya finali, kwa sababu zawadi inakuwa ni siri. Ukitaka zawadi kiasi gani au zawadi nini unatoa, si utaratibu wa ushindani. Utaratibu wa ushindani, zawadi inakuwa siku ya finali na kwa surprise kwa mshindi. Hata mshindi mwenyewe anakuamini kitu anachokiona anachokabidhiwa. Nafasi yangu mimi kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, mimi naibu katibu mkuu wa jumuiya ya vijana hiyo.